Habari, hujambo na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kuandikwa asubuhi hii ya leo ya Julai 27, 2024 kutoka nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia awa Mbogo, asema madaraka ni nguo ya kuazima, adabu iwepo. Awashukia viongozi wanaojipa maslahi binafsi badala ya taifa. Aonya wanaodhihaki wananchi. Dr. Mpango apiga nyundo mawaziri waapa wakipewa agizo la viapo. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Safari ya Mwabukusi kurejea vita urais TLS. Wanafunzi wawili Mosti walivyokufa mgodini. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Mapya watoto waliopotea Arusha, baba mzazi asakwa. Mchakato kesi mauaji ya Simwe bado bado. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Daktari Samia, taswira ya nchi yetu ipo Wizara ya Mambo ya Nje. Ampa somo waziri mpya Balozi Kombo, asema mawaziri wakienda tofauti na viapo atawaona na kuwachukulia hatua. Amtaka Ndejembi kwenda kupunguza uzito kutatua kero za ardhi kama alivyofanya Jeli. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Mchengerwa awapiga kufuri wakurugenzi nchini. Namna gani ambavyo Mchengerwa amewapiga kufuri wakurugenzi? Jipatie nakala ya Wamachinga uende katika kurasa ya 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Waziri Dr. Gwajima aishukuru Uswisi kwa kusaidia NGOs nchini Tanzania. Hatuko tayari kwa tuhuma za upotoshaji. Haya ni maneno ya Soraga. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Nipashe, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele. Gazeti hili limeandika Samia amtwisha zigo Ridhiwani PSSF na NSSF, ataka wateule kuacha kujikweza kuheshimu viapo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Nipashe. Maofisa watano kizimbani madai matumizi mabaya ya madaraka kugushi. Sababu mbili Mwabukusi kuibwaga TLS kortini. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 na ya 4 ya gazeti hili la Nipashe. Adaiwa kuua mpenzi wake na kujichoma kisu shingoni. ACT yasema tatizo la ajira ni hatari kwa ustawi wa amani. Afia kwenye gari baada ya kuwasha jiko la mkaa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Nipashe. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Samia, viongozi wajibikeni kwa wananchi. Dr. Mwinyi, tusimamie malezi yenye maadili. Wagonjwa zaidi ya 100 wafanyiwa upasuaji kambi ya madaktari MISA. Kamala azungumza na kundi la wapiga kura weusi. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 11 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Habari Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Samia aonya viongozi wachumia tumbo, Asema madaraka ni nguo ya kuazima, awataka kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Mpango asema hakuna nafasi ya kiongozi isiyozibika. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi ataka malezi yenye maadili. CCM yakanusha kumwahidi Msigwa fedha na madaraka. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 5. Mchengerwa awabana wakurugenzi. Namna gani ambavyo Mchengerwa amewabana wakurugenzi? Nenda katika kurasa ya 3. Ajifungua pacha, amuua mmoja kisa usumbufu. Mwakubusi ruksa kuwania urais TLS. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo limeandika dili la Kibu bado kidogo, mabosi wasikiliza noti warudi kwa Mpanzu. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Dili la Kibu bado kidogo namna gani? Ili kuhusiana ambacho kinaendelea pale katika klabu ya Simba, Kibu Dennis ambaye mpaka sasa bado hajaonekana kambini. Nataka kufahamu zaidi pia kuhusiana na hii taarifa, hebu jipatie nakala ya Mwanaspoti uweze kufahamu. Pacome aiwai Kaizer, Dube afunguka. Dube kafunguka nini kuelekea mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs chini ya kocha wa Yanga wa zamani? Nini ambacho kitatokea? Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti uweze kusoma zaidi, uweze kufahamu. Kaeni kwa kutulia sasa. DBL Dar City yafunika. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 13 ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine.